Infinix, the future is now.
Jumatano hii Nandy aliitwa BASATA, na sababu kubwa ambayo imefanya aitwe ni kutokana na picha ambazo mwenyewe amedai zilikuwa ni picha mbaya ambazo alikuwa anaziposti kipindi ambapo ana promote wimbo wake. Of course nadhani utakuwa ni wimbo huu wa mwisho wa AchaLizame ambao amemshirikisha Harmonize. Sasa naona aliitwa kimya kimya kwa sababu mara zingine BASATA huwa wanatangaza kama wanamhitaji msanii fulani aripoti kwa pengine kutaka mahojiano na vitu vingine, lakini unafahamu hii imekuwa tofauti kidogo kwa Nandy na hata wasanii wengine. Tumeshuhudia Harmonize ambaye aliitwa kipindi kile cha Bedroom na kuna baadhi ya vitu ambavyo alielekezwa kwamba vibadilishe, mwisho siku wimbo uendelee kusikilizwa na kutazamwa kama kawaida. So Nandy naye aliitwa leo na ameweza kufika BASATA. Sasa hapa mtazame ikiwa anazungumza sababu ambayo ilimfanya aitwe BASATA, lakini ameomba radhi vile vile Watanzania na mashabiki zake.
Naitwa Nandy, ni msanii wa Bongo Flava. Napenda kutoa samahani kwa wapenzi wangu, mashabiki zangu, jamii kwa ujumla, wazazi, serikali, kwa watu wote wanaonifuatilia katika muziki wangu. Najua kwenye nyuma tulikuwa tunafanya promotion ya nyimbo na tukawa tunaposti video mbaya mbaya na tukawa tunaposti picha fulani hivi ambazo zilikuwa sio za maadili. Niseme tu nimetoka BASATA kwa walezi wangu na wamenishauri na wamenikumbusha. Sisi kama vijana sometimes tunajisahau. Kwa naomba niseme haitojirudia tena wala sitaweza kufanya hivyo tena. Nimepata maarifa makubwa nikiwa kama kijana ambaye napambana na baadaye kuwa mtu mkubwa zaidi nilipokuwa hapa kwa ajili ya jamii yangu. Nawapenda sana kusupport na tuendelee kusapotiana. Nawapenda sana.
Well, sasa huyo ni Nandy kama ulivyomsikia hapo na hayo yote ambayo ameyazungumza. Unafahamu Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ndo wasimamizi wakuu wa sanaa. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile ambalo linafanywa tofauti na msanii, basi wao ndo watu ambao wapo kwa ajili ya kutazama na kushughulikia mara moja, au vipi? So Nandy kama ulivyosikia ameweza kuomba radhi kwa picha ambazo of course alikuwa na share mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni sehemu tu ya kupromote wimbo wake mpya. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.